Kama vile ibada, kama vile kawaida, tuna karibu tena katika makala mengine hapa kwenye M24 TV, na tunashukuru kwa muda wako, sapoti ambao umekuwa ukipatia channel hii. Kumbuka kwamba M24 TV inawaletea taarifa za burudani, siasa na vile vile social news ambazo zinapatikana popote pale duniani, nchini Kenya, muda wowote ule, masaa 24. Basi leo tutakuwa tunaangazia sehemu ya burudani ama entertainment, tukijulisha kwamba ama taarifa ambazo zinafika katika meza yetu ya taarifa ni kwamba mchekeshaji mcheshi kutoka eneo la Kisii ambaye anajulikana kama vile Zakayo Comedy ameweza kukamatwa. Zakayo Comedy inasemekana kwamba ripoti ambazo zinasema kwamba ameweza kushikwa katika mji wa Kisii na anaelekezwa katika afisi kuu za DCI jijini Nairobi. Sababu ya kisa ama sababu yake kukamatwa inasemekana kwamba mchekeshaji huyo ama comedian huyo aliweza kuwa na mahusiano na msichana mmoja ambaye mzazi wake ni mwalimu mkuu wa shule ya upili. Vipi basi? Huyu msichana akawa basi anatoa hela, anampatia hela huyu Zakayo, hadi ikafika mahali akambuyia gari. Ah, inachekesha kweli, akambuyia gari. Hivi tuseme Zakayo akanunuliwa gari na huyu msichana ambaye anasema kwamba anampenda sana. Kipindi kile akakuwa na mspoil, anamnunulia makladi, anamtumia hela, akitaka hata 100,000 ghafla tu anamtumia, akitaka 200,000 anamtumia. Sasa ikakuja ikajulikana kwamba hizi hela ambazo amekuwa akimpa boyfriend wake in brackets, lakini sasa hivi unajua ni kama mambo ya shanda segemnege, hawadate tena. Hizo hela ni hela za shule ambazo mwalimu huyu amekuwa akiziweka nyumbani, msichana anakuja anaziba, anapatia Zakayo. Hadi zikafika kitita takriban cha shilingi milioni 1 hivi nukta tano, 1.5 million. Na unavyojua katika mashule kunakuwa na ule muda wa Auditor General kuaudit matumizi ya shule. Basi walipofika pale wakapata kuna hela ambazo zimekuwa misappropriated. Zikifuatwa pale zimeenda hazionekani. Ikabidi mwalimu mkuu akamatwe. Labda kukamatwa basi naye akasema sijui, nilikuwa nikiziweka kwa nyumba, mtoto hivi na vile na vile. So mtoto ikabidi amekubali makosa, akaanza kuelekeza zilienda hivi, nilitumia huyu nikatumia yule. So to be kukuwa na story fupi, ndiposa Zakayo akaanza kufuatiliwa. And sasa hivi Zakayo yuko ndani kwa matumizi ya hela ambazo hakuwa anajua. Honestly, nikiangalia hii story ama vitu ambazo vinavyokimbia, inafeel kwamba ama inaonekana kwamba hii ni kesi ya kawaida tu. Lakini kwangu hii ni kesi ambayo inaweza muharibu ama haribu career yake ya comedy, na pia ni maswala ambayo hatuwezi kuyafuata kama vijana. Ukisikiza story ya Zakayo anasema kwamba huyu msichana alikuja akamtongoza, akamtongoza na zile hela. Basi huwezi kataa hela jamani, eh? Another lesson, social media can destroy you. Inaweza kujenga na inaweza kubomoa haraka sana.